Hujambo na karibu mtazamaji wa Global TV Online. Ni katika kipengele cha kampeni yetu ya Global Colleges Bash katika kuzunguka kwenye vyuo tofauti tofauti nchini Tanzania. Katika kuongeza umoja na uzalendo, lakini kuhamasisha swala zima la mshikamano, yes, katika kuwainua wanafunzi tofauti tofauti. Hapa niko na mkurugenzi wa chuo cha St. Joseph College hapa Morogoro ambaye tumeshirikiana katika projekti hii ya Global Colleges Bash, lakini wao ndo wameandaa. Karibu sana ndani ya Global TV.
Asante sana.
Yeah, watazamaji wanataka ujitambulishe mwenyewe.
Asante. Kwa jina naitwa ndugu Saif Zahoro Chomoka, ni mkurugenzi wa chuo cha St. Joseph College Morogoro. Naam.
Yeah. Ni nini ambacho kilikusukuma labda ukafikia hatua ya kufanya jambo hili? Why isiwe National Park, isiwe kwenye vitu vingine katika tours za kusafiri? Why mlifocus katika michezo? Na
Asante, nakushukuru kwa swali zuri. Labda niseme kitu kimoja kwamba kwanza kwenye mitaala yetu tunayofundishia kwa mujibu wa mwongozo wa Wizara ya Elimu inatutaka wanafunzi wapate kitu kinaitwa extra curricular activity. Kwa hiyo sisi kama chuo tunaangalia ni kitu gani ambacho tukifanya nje ya mtaala kwa wanafunzi kitawaongezea, kitawapa nguvu, afya, wataenjoy, watafurahi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunawapeleka kwenye mbuga za wanyama, tunawapeleka study tour sehemu mbalimbali za kutalii kama Bagamoyo, Tanga, Zanzibar na kadhalika. Lakini safari hii tukaona tufanye hii inter college bash, kwa maana kwamba tualike wenzetu wa vyuo vingine ili tukutane pamoja, ili wanafunzi wapate platform ya kufahamiana, ya kujuana. Ndio maana tukawa tumealika wenzetu wa MSJ, DSJ na Dar es Salaam City College. Naam.
ya mtazamaji, hii inatia moyo na kuna kitu ambacho nilikipenda jana, kwa sababu tunaona viongozi wengi ama wakurugenzi wengi, mtu akishakuwa ana jina ama ana nafasi fulani kwenye taasisi yake, au mara nyingi hawapendi kuparticipate, kujiweka mbele zaidi. Lakini tunaona jana wakurugenzi nyie pamoja kama mna wakuu wenu wa vyuo ambao pia mmewaajiri, lakini mliweza kushirikiana nao bega kwa bega kwenye michezo mlishiriki, lakini kama haitoshi mpaka usiku mlikuwepo. Vipi, unachukulia kwamba mpo sawa ama?
Yeah, of course sasa unajua unapo waongoza watu, wewe ndio utakuwa uwe mfano. Unapowaambia watu wafanye nini, wewe ndio utakuwa uoneshe nini kitakacho kufanyika. Kwa hiyo ndio maana tukaona kwamba na sisi tusiwe nyuma tu. Na mara nyingi wanafunzi hawapati nafasi kubwa sana kukutana na sisi mara kwa mara, sisi wakurugenzi wa vyuo. Wanakutana na walimu wao na wakuu wao wa vyuo. Kwa hiyo wanatumisi na sisi pia. Kwa hiyo tukaona sisi pia tu show love kwao, tushirikiane nao, tujumuike nao, tucheze nao kama vile ambavyo umeona jana. Yeah.
Ya mtazamaji wa Global TV Online, huyu ni mkurugenzi wa chuo cha St. Joseph ambacho kiko hapa Morogoro. Tunajaribu kubadilishana mawili matatu kuhusiana na tukio ambalo limeendelea jana, lakini pia kuhusiana na kampeni ya Global Colleges Bash. Ya, tunaona mara nyingi taasisi nyingi wanakuwa wakidhamini mambo mashindano ya kuimba, mashindano ya nini, ama kwa sekta ambayo inahusiana na kile ambacho wanafanya. Lakini vyuo ni vingi tunaona vya uandishi wa habari na utawala, lakini sijawahi kuona watu wakifanya mashindano labda tuseme ya chuo hiki, chuo hiki, chuo hiki, hata mashindano ya kubroadcast vile, mambo ya kutumia studio na everything, kwamba atakayepatikana mshindi labda anaweza akasomeshwa au labda akasaidiwa kuwa kwenye vyombo vikubwa. Ya, kwa upande wako uliwahi kufikiria kitu kama hicho? Na hata kama mimi ndo labda imetokea nimekupa idea, ya utafanya nini labda?
Of course, sisi sio chuo cha uandishi wa habari.
Yeah.
Sisi ni St. Joseph College, the Institute of Business and Management.
Yeah.
Sisi tumejikita kwenye masuala ya business and management. Kwa hiyo huku kwetu sisi hakuna mambo hayo sana. Isipokuwa kikubwa tunachokifanya ni kwamba tuna sisi pale chuoni kwetu the best students huwa tunawapa sponsorship. Kwa mfano sasa hivi tunao wanafunzi karibuni 8 ambao tunawasomesha kwenye vyuo vikuu. Wametoka chuoni kwetu wakiwa best student, kwa hiyo tunawasomesha vyuo vikuu. Lakini pia tuna mpango huu wa kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo tuna zaidi ya wanafunzi 30 walemavu. Walemavu wanasoma pale chuoni kwetu, lakini pia watoto ambao tulifanya scouting kwa watoto ambao wana vigezo vya kusoma vyuo, lakini wazazi wao hawana uwezo wa kuwasomesha.
Hao pia tunasomesha. Jumla tuna wanafunzi 30.
Ni kwa sababu katika mwaliko wa vyuo ambavyo vilishiriki jana, vyote ni vyuo vya uandishi wa habari na utawala.
Ndio. Ndio.
Ya, ndio maana nikachomeka swali hilo kwa sababu ya
Precisely. Nimekuelewa vizuri. Of course tumewalika hao kwa sababu ndo majirani zetu. Dar es Salaam City College ni chuo dada la St. Joseph College. Ni vyuo vinafanya kazi kwa pamoja, tunazo exchange program mara nyingi. Wanafunzi wa Dar es Salaam City College wanakuja St. Joseph College wanasoma huko, wanakaa huko wiki moja wiki mbili, na wakwetu St. Joseph College wanaenda Dar es Salaam City College. Na hii ni kwa sababu mimi mmiliki wa St. Joseph na mmiliki wa Dar es Salaam City College ni marafiki wa karibu sana toka siku nyingi. Kwa hiyo ndio maana hata vyuo vyetu tunafanya kwa vyuo rafiki. Kwa hiyo ni hivyo, lakini kwa hapa Morogoro kwa sababu sisi tuko karibu sana na MSJ hapa, chuo cha uandishi wa habari. Kwa hiyo tukaona tuwaalike hawa na wao tukawaambia wawaalike na wenzao ili tutengeneze timu kubwa, tufanye vitu vikubwa zaidi. Yeah.
Na kweli nimeona jana mambo yalikuwa mazuri sana mtazamaji, kama ambavyo umeweza kuona, na wale ambao hamkuona kilichotokea jana, ingia kwenye YouTube channel yetu kisha subscribe Global TV Online, then utaona matukio yote ambayo yameweza kutokea jana kuanzia asubuhi mpaka usiku. Watu tumelala saa 10 alfajiri.
Precise.
Yes, tumelala saa 10 alfajiri kwa sababu mambo yalikuwa ni mazuri sana sana sana. Kuna ile swala la maadili, inaone kwamba maadili, nikiongelea naongelea maadili ya Kiafrika pamoja na ya Kitanzania kwa ujumla.
Naam.
Kwamba mtu ukiwa chuo unajiachia nini, hamna anayekuuliza kwenye vaa kwenye nini, na tunaona kwamba asilimia kubwa watu wengi, jamii nzima inazunguka inalalamika kwamba wanafunzi wa vyuo wanavaa vibaya, wanafanya nini, wanajiachia tu, imradi tu kwamba ukifika chuo umeshakuwa mkubwa, kwamba hamna mtu anaweza akakupangia. Lakini tunaona swala hili lilikuwa limeenda sehemu nyingi nyingi sana. Tunaona hata kwa serikali imeweza kudhibiti kwenye baadhi ya maofisi, tuseme ofisi zote of course. Huwezi ukaenda umevaa ovyo ovyo. Kwa sababu hii ilitokana vyuoni, mtu anajiachia anavaa tu pants. Yaani kuna mtu mwingine anaweza kaingia darasani hadi unashangaa usema hivi huyu ni mwanafunzi au kaja hapa ku show off, labda ni mtu wa dancing.
Nakubali.
Mmejipangaje ama chuoni kwenu pako hivyo au na kama pako hivyo mnajipangaje kudhibiti, na au hata kama haiko hivyo ni njia gani ambazo mlitumia?
Asante. Katika swala la maadili kwenye vyuo vyetu hivi tunaongozwa na sheria na taratibu za Wizara ya Elimu. Hivi vyuo vimesajiliwa chini ya Wizara ya Elimu kwenye taasisi inaitwa National Council of Technical Education, NACTE. Kwa hiyo miongozo yote ya namna ya kudili na maadili ya wanafunzi tunaipata kutoka Wizara ya Elimu. Lakini kitu kingine sisi tunao waraka wa mavazi wa Tume ya Utumishi wa Umma wa mwaka 2004 ambao ndio huo unatumika kwenye ofisi zote za serikali. Huo pia umetuguide namna ya kuvaa mnapokuwa wanafunzi wanatakiwa kuvaa wanapokuwa shuleni. Kwa hiyo kwa kutumia hizo instrument mbili, swala la maadili chuoni kwetu, specifically chuoni kwetu St. Joseph, liko vizuri sana. Ya, wanafunzi wana behave na sisi ni wakali sana kwenye hilo swala, kwa sababu tunajua namna ambavyo maadili yanaathiri taaluma na maisha kwa ujumla. Kwa hiyo ni katika vitu ambavyo huwa tunavizingatia sana maadili ya wanafunzi. Na watu wanachukuliwa hatua mbalimbali. Ukivunja mila desturi zetu, basi tunakusogeza pembeni na sisi.
Na chuoni kwenu mnatoa kozi gani? Na
Asante sana. Sisi kama nilivyosema tunaitwa St. Joseph College, the Institute of Business and Management. Tumejikita kwenye field ya management sana sana, biashara na uongozi. Kwa hiyo tunatoa kozi zote za biashara na uongozi kama vile accountants, procurement and supply, records management, business administration, human resources management, information technology na community development. Kozi zote hizi zinatolewa katika ngazi ya certificate na diploma. Naam.
Ya, na changamoto zipi ambazo mnakutana nazo? Kwa sababu naona walimu wenu wengi ni wadogo wadogo wanaendana na wanafunzi wenu au
Changamoto zipo za aina mbili, za kibiashara na za namna nyingine, lakini kubwa ni biashara. Sisi walimu tunakuwa guided na miiko ethics za walimu. Kwa hiyo hizo changamoto hizo hazitupitabu sana kwenye namna ya kuendesha shughuli zetu, isipokuwa changamoto kubwa za kibiashara. Kama ambavyo unafahamu, sera zimebadilika badilika. Huko nyuma tulikuwa na course za foundation courses, sasa hivi zimefutwa na serikali. Sasa hivi hakuna foundation course.
Kwa hiyo lakini pia hapa nyuma tulikuwa na mfumo ule wa udahili wa pamoja, Central Admission System, kwa wanafunzi wote wanaomba NACTE, alafu NACTE ndio inagawa wanafunzi kwa vyuo. Kwa tulikuwa hatupati wanafunzi wa kutosha. Lakini tunamshukuru Mungu, Rais Magufuli juzi alivyotangaza pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakati anazindua zile hostel za chuo kikuu kwamba huo mfumo kama uvunjwe, uachwe, wanafunzi wapewe uhuru wa kuomba vyuo wanavyotaka. Ile ilikuwa statement nzuri sana. Na sasa hivi vyuo tumeruhusiwa kujitangaza, wanafunzi kuomba vyuoni. Mfumo huu ni mfumo mzuri sana, uko open. Kila chuo kinajitangaza chenyewe kinavyoweza na kwa ajili ya kutafutia wanafunzi. Ndio maana sisi tumewaiteni nyinyi Global TV Online. Moja kati ya sababu za tukiita ni hizo za kimatangazo. Tujitangaze, wazazi watuone, wanafunzi waone, then wachague kuja kusoma St. Joseph College. Naam.
Mtazamaji, haya yanapatikana ndani ya Global TV pekee. Tunakujali na tunakuwa tukifanya mambo mengi mengi, project tofauti tofauti. Ni project hii ya Global Colleges Bash ambapo tunazunguka Tanzania kwenye vyuo tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kuwaletea mambo mazuri, lakini pia kuongeza wanafamilia, yes, katika kuwahabarisha na kupata vitu vizuri katika utandawazi huu wa habari.
Anapiga pale, anakataa nini pale? Mohamed anaingiza kule karibu.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.